Sawa sawa.
Ngoja tuanze na hawa dada ambao wanaingia baa hawana kianzio. Unajua dada, mtu ambaye anaingia baa hana kianzio ni mdada fulani, kwanza hata kaa yake utashangaa. Yaani unakuta hana tako lakini atajibinua.
Ah, kwa hiyo kumbe ile kujibinua ile ni mtego ule.
Yes. Unakuta hadi meneja anamjua. Kiasi kwamba ni yule dada ambaye anaingia bila kianzio cha baa, yaani unakuta hata meneja anamjua.
Mm.
Unakuta hujai kuona dada fulani amekaa kwenye kiti afu meneja anambia wewe nyanyuka, mteja hujamuona mteja anakuja huyo. Yaani kiasi kwamba meneja anajua sana, anamjua kwamba bwana huyu hana mia handudu handada.
Wanajuana sana mpaka wamekuwa marafiki. Ndio.
Hana mia.
Mm.
Lakini anaanza meneja akamwambia bwana hebu toka kwenye kiti bwana, mteja huyo kaja. Na kweli anakupisha kwenye. Yes.
Mambo yanaendaje?
Mambo kama kawa.
Bwana, mimi leo nilikuwa na maswali machache sana. Nilikuwa nataka nizungumze na wewe na naamini wewe utanipa majibu mazuri zaidi kwa sababu wewe ni mtoto wa mjini, ni mtoto ambaye unajua viwanja vingi na pia katika changamoto za wanawake za hapa na pale kwenye viwanja mbalimbali vya starehe. Basi hata wewe pia naamini kama havijakukuta basi hata rafiki yako vimemkuta. Hivi vipi kuhusiana na wanawake ambao wanaodanga, lakini pia wanawake ambao wanaokunywa bia wakiwa wameenda baa wenyewe? Hivyo kuna changamoto gani ambazo wanakutana nazo sana usiku ambazo zinawafanya labda wapate matatizo au wapate changamoto, hata kama sio matatizo, lakini kuna vile vichangamoto vya hapa na pale. Yes. Hivi ikoje hiyo?
Kwa changamoto kwa wadada ambao wanatoka usiku kwenda kunywa pombe, changamoto zinazotokea kutokana na pombe. Cha kwanza, unajua wadada wengi sasa hivi uwaga wanaingia baa kwa technique. Yaani unakuta mtu aendi baa kwa sababu ana hela mfukoni, no. Anakuwa anajua kwamba mimi nikienda pale kama chejo yangu nitapata bia. Alafu mwisho wa siku bia inakuwapo nini?
Ndio.
Hakuna.
Kuna.
Unajua changamoto ya kwanza kuna makundi matatu ya wadada.
Ndio.
Kuna hawa wanaoenda baa hawana hata kianzio, wanasubiria machejo ili wapate bia.
Ndio.
Na kuna wale ambao wana kianzio kidogo, kifika katikati unakuta mtu anaanza kuhaha.
Ndio.
Na kuna wale ambao wanajifanyaga expensive, lakini ukija kuangalia ndani hamna kitu.
Ndio.
Yaani unakuwa unauziwa mbuzi kwenye gunia.
Sawa sawa.
Ngoja tuanze na hawa dada ambao wanaingia baa hawana kianzio. Unajua dada, mtu ambaye anaingia baa hana kianzio ni mdada fulani, kwanza hata kaa yake utashangaa. Yaani unakuta hana tako lakini atajibinua.
Ah, kwa hiyo kumbe ile kujibinua ile ni mtego ule.
Yes. Unakuta hadi meneja anamjua. Kiasi kwamba ni yule dada ambaye anaingia bila kianzo cha baa, yaani unakuta hata meneja anamjua.
Mm.
Unakuta hujai kuona dada fulani amekaa kwenye kiti afu meneja anambia wewe nyanyuka, mteja hujamuona mteja anakuja huyo. Yaani kiasi kwamba meneja anajua sana, anamjua kwamba bwana huyu hana mia handudu handada.
Wanajuana sana mpaka wamekuwa marafiki. Ndio.
Hana mia.
Mm.
Lakini anaanza meneja akamwambia bwana hebu toka kwenye kiti bwana, mteja huyo kaja. Na kweli anakupisha kwenye kiti. Sasa kwa kuwa wewe unakuwa uelewi ule mchongo, unaambia ah bwana meneja mwache akae bwana.
Mm.
Ah mrembo mtoto mzuri, wewe kumbe unakuwa umejikanyaga.
Ndio.
Kwa hiyo pale yule mrembo anapomwambia mwache akae, ndio pale panapokongotoa kitu.
Aha. Mm.
Ah mrembo mbona umekaa kwenye meza? Anakwambia ah mimi ndio nimefika sasa hivi. Kumbe ana masaa 6 toka afike eneo la tukio. Lakini anakwambia mimi nimefika sasa hivi, unakunywa nini mrembo? Ah mimi nakunywa Serengeti Lite si nini. Mwisho siku jamaa ndio Serengeti Lite, maisha mengine yanafanyaje?
Ndio.
Yanaendelea, lakini mateso anayopata anayajua yeye mwenyewe.
Yanaendelea. I see.
Kundi la pili ni huyu hapa mwenye kianzio.
Mm.
Unakuta mdada ameweka savana mezani.
Mm.
Savana ni shilingi 5,000 by the way.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta ameweka savana lakini mfukoni mia nyekundu ana, ndio ile ile savana.
Mm. Ana. Mm. Ndio.
Lakini huwezi amini yule dada ukimkuta unaweza kumwambia ah hi, akakuangalia juu mpaka chini afu asikujibu.
Mpaka chini.
Kumbuka ile savana inanyweka.
Mm.
Kwa hiyo ile savana inapofika karibia na kuisha pale pale ndio wadada sasa unapomuona uhalisia wake. Yaani kama alikuwa na bana sauti utamsikia tena sasa hizi.
Mm.
Niangalie sana nenda chooni mara moja. Lakini kuna kwa muda mchongo wowote, mradi ajipitishe pitishe.
Ndio. Ajipitishe. Mm.
Sasa yule anakuta ananunuliwa kinywaji, alafu mwisho wa siku akiamka asubuhi ajui amelala na nani.
Ndio.
Kwa sababu yule dada atalingalinga, atahangaika, unajua ukishamuona pakalabari na ona wewe utasema bah, ngoja nimchukue yule dada nimstiri tu anywe pombe.
Mm.
Sasa unajua nyie wanaume wa Kiswahili, wabongo wanaga baya.
Ndio.
Mtu kanunua savana shilingi 5,000, alafu mletee masiara, hapana. Kwa hiyo utakunywa savana za kutosha, mwisho wa siku ukiamka unakuta ulokunywa naye sio ulolala naye.
Haiwezekani.
Hivyo ndio inavyokuwaga, yes.
Ah, see.
Na hawa wengine sasa, hawa dada ambao wanajifanyaga expensive afu ndani hamna kitu, hawa ndio wakopwaji maarufu.
Ndio.
Kwa sababu unakuta mdada
Ah, yani kwamba wanakopwa kivipi? Yani sijaelewa wanakopwa.
yani wanakopa kwa sababu unajua kama wewe ni mdangaji, jiweke kwamba mimi am official malaya mdangaji.
Ndio.
Lakini unapotuigizia kwamba wewe sio mdangaji, fanya biashara, kati sisi tunakujua biashara yako ipi, biashara ya kipapush, yani unakuwa unazingua. Kwa sababu unakuta yule dada anajifanya expensive akiingia baa, cha kwanza anatoa kadi, lakini unakuta mule ndani ya kadi kuna 30 20.
Ndio. Ndio.
Sasa tajiri akishakuona vile anaona ah, huyu demu anajiweza, itakuwa hata na mkoko nje, kumbe hana mkoko.
Anachukua kadi, anaika nini, anachanja, mara siku aagiza shisha, mara siku aagiza hiki, mara korokocho kibao.
Mm.
Kwa hiyo unakuta kumbe huyu tajiri. Kwa hiyo naye tajiri anaenda naye kitajiri zaidi.
Ndio.
Mwisho wa siku unaenda sehemu ya tukio na naye asubuhi anakuambia nitakutumia. Kwa sababu si tajiri. Umeona?
Na huwezi kujishusha kusema kwamba naomba hela yangu, yani una
Na huwezi kujishusha. Kumbe unalala chini, ugali wa dagaa wapo penyewe njaa inakuuma.
mm.
Na shangaa wadada wengine unakuta anaagiza chips kuku, kuku anamkata hivi.
Ndio.
Kamaliza. Lakini mwisho wa siku kumbe mshikaji njaa inamuuma na alikula ugali na dagaa kwao. Kwa hiyo dada ni wako tips nyingi. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwao, jamani, haya makundi matatu niliyoyasema, acheni hizo tabia.
Mm. Mm.
Kuna hawa wanaokuja baa hawana kianzio, na kuna wale ambao wenye vianzio, na kuna wale ambao wamefanya expensive.
Ndio.
Haya ni makundi matatu tofauti. Kwa hiyo nilikuwa naomba mrekebishe jamani dada. Kweli reality.
Lakini sasa, kuna kitu kimoja ambacho naona kama sisi hatujakielewa wanaume. Unajua sisi wanaume tunachojua ni kwamba mwanamke ukimkuta yuko baa labda akajibinua hivi, labda ni kwamba tu labda amejibinua kwa sababu ya fashion labda au nguo aliyovaa imefanya ajibinue. Kumbe kule kujibinua kumbe kuna maana.
Kujibuna kuna maana. Sasa danga itakuelewaje? Yaani ukiwa baa unakuwa kama uko kama Miss Tanzania.
Mm.
Shingo inatakiwa iwe ndefu, macho yawe kama bundi, yanaona kuanzia kaunta mpaka sekta nzima ya baa.
Mm.
Na shingo, yani kiuno kisikae chini, kwa sababu ukifanya hivi kinakuwa kama kibiongo.
Ah,
Kwa hiyo mtu anakuwa anaona mgongo, haoni tena matako.
ndio.
Kwa hiyo unatakiwa kama hata huu ndio
Na unajibinua.
afu jicho linakuwa namna hii, yani linazunguka.
Yaani kwamba unawinda, yaani
Unawinda mawindo, yani afu wewe masikio yako yanakuwa kama muuza sumu ya panya. Yaani ile wewe tayari umo imegeuka.
umegeuka.
Yani unatakiwa uwe active, available muda wote.
Eh. Ah, basi unajua mimi ila inawezekana wanawake ni watu wenye akili sana kwa sababu unajua kwa hiyo michezo ambayo wanayoifanya, lakini kila siku wanakuwa wako salama kwa sababu unajua mambo kama hayo wangekuwa wanafanya watoto wa kiume, mimi naamini wangekuwa wanafanya kwa sababu
Hata wa kiume wapo wanaodanga.
ah
Wapo wanaume wanadanga vizuri tu, tena wanalamba lipsi. Ila ndio hivyo changamoto wanazozipitia. Yaani sasa hivi hakuna mwanamke wala mwanaume wote malaya.
mm
Wanaume wanadanga, wanawake wanadanga. Ila mwanaume anakuwa, unajua mwanaume akitaka kudanga kwanza anapendeza.
mhm
Alafu mwanaume baa, ukitaka kujua mwanaume mdangaji, hakai chini baa.
mm mm
Yeye muda wote anakuwa anasimama, nyimbo zote anazijua yeye. Sio za Kiingereza, sio za Kizungu, sio za Kizaramo. Nyimbo zote anazijua yeye na anacheza kwa mapozi.
mm
Lakini mapozi yake unakuta yote yanaashiria, yani unakuta ni mtu muda wote anakatika mauno.
ya
Sasa unajiuliza jamani, kaka hizi nyimbo zote ndo style yake moja kukatika au kumbe tuelewi.
mm
Analamba lamba sana lips. Kwa hiyo mwanamke na wanaume sasa hivi wote wanadanga, ila udangaji wa wanaume na wanawake ni vitu viwili tofauti.
tofauti ya
Mwanaume kwanza unatakiwa uvae nguo ambayo inakubana kifua, and then uwe sio mtu wa kukaa chini.
mm
Tajiri peke yake ndio unakutaga matajiri wengi hawasimami, kwa sababu unakuta anakuwa bored. Lakini mwanaume yeyote ambaye hana mia mdangaji mara nyingi hakai chini.
anarukaruka tu muda wote anajishughulisha,
Yani ana danki danki kila nyimbo ana yeye. Tajiri akiingia salama nazo yeye. Yani nakwambia mcheshi, afu kila story ukiingiza mwanangu yeye kila kitu anajua.
ni mcheshi, anajua
Yeye ukishaona mwanaume wa hivyo, huyo mdangaji wewe.
mm.
Hao ndio wale wale.
Ah, basi mimi waga na mimi ndio kidogo mshamba. Mimi nikajuaga kwamba mtu anaiongea sana, yani kwamba ukifika tu sehemu ukianzisha story anaijua, ukianzisha story anaijua, nikajua ni mtoto wa mjini.
Hapana, hakuna cha mtoto wa mjini. Hata mwanamke akiwa anajua sana, huyo sio mwanamke, achana naye.
Mm.
Kwa sababu mwanamke yeye unaanzisha story bwana, unajua mimi ninaenda Zanzibar.
Mm.
Pale Forodhani. Zanzibar kuna kitu gani ndugu yangu eh? Morogoro anapajua, Iringa anapajua, Mbeya ishai kwenda. Kuna nini?
Basi hapa unajua kuna funzo limepatikana kwa sababu unajua wengi tunaenda baa, tunaona watu wakijibinua tunahisi kama ndo wamekuja tu vile wao wanajibinua tu au ndo kaumbwa hivyo. Kumbe watu wengine wanatafuta shape pale. Basi hiyo mimi naona wengi sasa watakuwa wanajua na wengi sasa utakuwa umewaelezea na watakuwa umewafungua.
Yeah. Nimewadadavulia mjue jamani, wanaojibinua basi kwamba ndo wanapokaga.
Ndio.
Hiyo sio style. Yale ni sehemu ya maokoto, wanataka maokoto pale. Yaani uko unategwa wewe, yani ulengwe.
Unaweza ukajiona kama unapendwa kumbe unaiwindwa.
Hakuna, ile ni style tu ndugu yangu, kukaa kujibinua. Sasa hivi ukiweka mtu kitindio cha mgongo hivi nani atakutaka?
Basi safi, mimi sina cha ziada hapa, nimeshukuru kwa kutuelezea vizuri kabisa na naamini Watanzania au watu wote watakuwa wameelewa kabisa kwamba mchongo uko hivyo. Basi safi, niwatakie utazamaji mwema.